I've been playing in the rain at Jabulani, and I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance.
Mara baada ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba kurejea nyumbani Tanzania na kujiuzuru tu, kiongozi huyu alikuwa akifanya vipindi katika mtandao ya YouTube na mitandao mingine ya kijamii, na taarifa zake kutazamwa na Watanzania kadhaa na ulimwengu mzima, huku akizungumza mambo mengi ya taifa la Tanzania. MwAnA kWeTu alifuatilia kwa kina maelezo ya Balozi Polepole. Miongoni mwa taasisi alizozitaja sana na kwa jina la kiongozi wa taasisi hii ni TCRA chini ya Dr. Jabiri Bakari. Jabiri Bakari ni msomi mzuri, lakini aangalie hili la mkata swichi. Kila ninapoongea hili sio sahihi. Mpaka ndugu Humphrey Polepole anatekwa na kupotea, neno mkata swichi limebaki kuwa msamiati mkubwa, huu ukiwa ni mzigo wa TCRA chini ya ndugu Jabiri Bakari. Swali la kujiuliza, je, mamlaka ya mawasiliano za mataifa yetu zinafanya kazi bila ya kuzingatia maadili au zinafanya kazi kama wanavyojisikia?
For you to find romance at Jabulani. You can sing and
Udhaifu wa mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano mara nyingi hutokana na uhaba wa rasilimali, kuingiliwa kisiasa, kukosa uhuru, majukumu yasiyoeleweka wazi na changamoto katika kutekeleza uzingatiaji wa sheria. Changamoto hizi zinaweza kusababisha ubora duni na huduma kwa watumiaji, kudorora kwa ushindani na wa soko na kupungua kwa imani ya wawekezaji. MwAnA kWeTu alipolitazama suala hili la uhaba wa rasilimali na uwezo, ni kweli ukosefu wa ufadhili wa kutosha, rasilimali watu na utaalamu wa kiufundi. Haya hupunguza uwezo wa udhibiti, kufuatilia soko kwa ufanisi, kuchunguza malalamiko na kutekeleza kanuni na sheria. Lakini hapa kwa kiasi kikubwa kwa Tanzania, tuseme ukweli, tangu mwaka wa 2014 tumepokea misaada kadhaa ambapo sasa tuna maboresho makubwa. Tazama jambo moja tu, wafanyakazi wa TCRA zamani tulimjua Innocent Mungi peke yake tu, lakini leo sasa TCRA ina wafanyakazi kedekede. TCRA imekuwa baba wa ajira.
For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Haya yote mazuri, lakini malalamiko ya Humphrey Polepole yanakumbukwa. Jabiri Bakari ni msomi mzuri, lakini aangalie hili la mkata swichi kila ninapoongea, ili sio sahihi. Maelezo haya ya ndugu Polepole yanaonyesha kuwa taasisi ya udhibiti mawasiliano hazijalindwa ipasavyo dhidi ya ushawishi wa kisiasa au shinikizo kutoka kwa sekta husika, ambapo viongozi wamekuwa na ulimbo wa kinasa vilivyo taasisi hizi kwa maslahi yao wenyewe ya kisiasa, huku wakifanya maamuzi yanayowapendelea maslahi yao badala ya maslahi ya umma wa walio wengi, jambo linalopunguza imani ya wananchi kwa taasisi kama TCRA. Hili ni tatizo ambapo Tanzania imejifunza na kushuhudia kwa kina Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, na ni ushahidi wa kila Mtanzania mwenye kumiliki simu janja ambapo mitandao ilizimwa. Hapa pia kuna majukumu yasiyoeleweka au yasiyothabiti, ufafanuzi usio wazi wa wigo wa udhibiti, majukumu yanayoingiliwa na taasisi nyingine za serikali au kanuni zinazokinzana vinaweza kusababisha mkanganyiko na mianya katika utekelezaji. Kwa sasa MwAnA kWeTu anaamini kuwa TCRA inaonekana kuwa ni dhaifu na Ikifanya kazi kama mamlaka ya kipolisi, mara kuzima, mara kufungia mitandaoni. Mathalan, Tanzania ilishuhudia kufungiwa kwa Mwananchi Communication, kisa kikiwa katuni tu inayowagusia viongozi, na hata kufungiwa kwa Jamii Forum. Bila mfumo madhubuti ya uchunguzi wa umma, utoaji wa taarifa za wazi na mapitio ya kimahakama, wadhibiti wanaweza kuwa wazembe au kupunguza ufanisi wao wa kujiamulia mambo, wakiona wao ndio sheria, wao ndio mahakama, hakuna wa kufanya lolote lile. Nani kaidanganya TCRA kuwa wao ndio kila kitu?
Mpenzi we, bahati nzuri nitapata livu mwezi ujao. Oh, mpenzi we, tutaonana nitapokuja huko nilie. Mpenzi we, bahati nzuri nitapata livu mwezi ujao. Oh, mpenzi we, tutaonana nitapokuja huko.
Nani kaidanganya TCRA kuwa wao ndio kila kitu? Kibaya zaidi, TCRA kwa sasa inalaumiwa mno kuwa na mawasiliano duni na wadau. Mathalan, TCRA inafanya usajili, wamekuwa wavivu wa kuwapigia simu na kuongea na wadau juu ya changamoto wanazokutana nazo, hata kuuliza shida zao ni nini. Mathalan, kuchelewa kusajili, kwa nini hawajafanya usajili? TCRA wangefanya mawasiliano na wadau, wangejifunza mambo mengi. Mathalan, usajili ni 500,000 ama milioni, wangewaomba wadau walipe hata kidogo kidogo hadi gharama za usajili kukamilika, ili linajenga udugu. Huu ushauri uliwahi pia kutolewa na Profesa Musa Assad akiwa mkoani Mara wakati tume ile ya namna bora ya serikali kukusanya ushuru wa kodi ilipokuwa inazungumza na wananchi wa mkoa wa Mara. Katika ile MwAnA kWeTu anakumbusha haya ya mamlaka zetu za mawasiliano kutenda kwa ukweli, kuepuka udanganyifu na kurekebisha makosa kwa haraka haraka yanapojitokeza, kuwajibika kwa vitendo vyao, kutangaza mgongano wa maslahi na kuendeleza michakato iliyo wazi, kuhakikisha maamuzi yanakuza ushindani wenye tija na kulinda maslahi ya watumiaji bila upendeleo au ubaguzi, na kuwa jirani na wateja, huku kufunga mitandao sio silaha ya maana, bali ni silaha dhaifu isiyo na tija katika ulimwengu wa sasa. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika malalamiko dhidi ya TCRA na Dr. Jabiri Bakari ni mengi, na kwa sasa Dr. Jabiri Bakari ameharibu jina zuri la mamlaka ya mawasiliano Tanzania, ambapo kwa hakika tangu mwaka wa 2014 TCRA ilifanya kazi nzuri wakati Tanzania inahama kutoka analogia kwenda digitali, ambapo Watanzania wengine waliifanya kazi hii kwa uweledi. Inawezekana wapo wanaomkumbatia Dr. Jabiri Bakari kwa sasa kwa maslahi yao ya kisiasa. Hili ni sawa, lakini Dr. Jabiri Bakari kwa maslahi makubwa ya Tanzania, tangu kwa mwananchi mmoja mmoja hadi kwa kile kitendo cha kuzima mtandao TCRA imeingizwa topeni, huku ikionekana kuwa TCRA inashikiliwa na watesi wa wananchi. Kimataifa, Tanzania imepokea misaada kadhaa ya maboresho yake ya teknolojia, hivyo hata kwa yale ya Oktoba 29, 2025 yanatoa picha kuwa TCRA inaendeshwa kisiasa.
Na hilo sio jukumu la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Hilo linakiuka maadili na Mamlaka ya Mawasiliano ulimwenguni. Kwa hiyo kuondolewa kwa Dr. Jabiri Bakari TCRA ni lazima, hakuna kumsalia mtume katika hili, maana kubaki kwake, hata kama Tanzania itapewa msaada, itatumika kunufaisha baadhi ya kundi la Watanzania ambao ni watesi wetu, sio kwa Watanzania wote. Maana Dr. Jabiri Bakari ni mkata swichi hata kimataifa. Kwa sasa TCRA imeshachafuka, maana imetapakaa tope tangu nyayoni mpaka kichwani.
Wamemchokoza bea.
Raisi, the street president.
MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya yaitwaje? Dr. Jabiri Bakari ndiye mkata swichi mkuu au kwa Jabiri Bakari hatuna msalie mtume? MwAnA kWeTu anachagua kwa Jabiri Bakari hatuna msalie mtume. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Watu tuko bize, muda sio rafiki, hatutaki stori za wasanii. Kwanza huo mziki mnaimba tu shenzi, tuko bize hatufagiri. Si mlisema tufanye kazi, tumeamua kufanya kazi. Oya tuko serious. Kata sim tuko site, acheni kulalamika, hebu fanyeni kazi. Tuko bize na maisha yetu, ujinga hatufagiri, skendo na trendi za kijinga hatufuatili. Kila mtu atakula alikopeleka mbogo, najifanya mtu wa mademu wakati we ni shogo. Maskini mtaji nguvu zangu, tajiri na mali zake mi wanangu. Hapa kazi tu wanangu, wakijipata na dharau walimwengu.
Tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize, watu tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize.
Oya wanangu we, muda mchache hautoshi, ni muda wetu kujipambania, kesho nasi tushiki bosi. Na riziki mafungu kipata lako, wale kosa sione wazembe. Oya tuendelee kujipambania, hata wakituita makenge, na hatutegemee ushauri wa wazazi, maana si wenyewe ni wazazi. Umoja wetu hauna dini wala itikadi, hatuendeshe ndesho ili mradi. Na riziki mafungu kipata lako, waliokosa sione wazembe. Oya tuendelee kujipambania, hata wakituita makenge. Oh, maskini mtaji nguvu zangu, tajiri na mali zake mi wanangu. Hapa kazi tu wanangu, wakijipata na dharau walimwengu.
Tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize, watu tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize.
Busy, busy. Raundi hii mabosi wamekasirika bwana. Wanasema kama mkuweka akiba mtakula mlikopeleka mboga. Rest in peace my soldiers waliopoteza maisha kwenye uwanja wa kupambania haki. Hala. Free Nation.